Mimi mwanzo wakati anajiita jeshi nikawaza kabisa huyu kweli ni jeshi anatutania. Lakini mtu ambaye haogopi kupeleka watu wenye uwezo kwenye industry, huyo kweli ni mwanajeshi. Ndio maana hata mimi nilidiriki kumuita Harmonize Fidel Castro. Tena sio tu kwamba nimemposti, akitaka kuoa akisema bro nataka mke wa Kiarabu, nampa mke wa Zanzibar bure, sitoi hata shilingi 100.
Yes, bana, karibu kwenye ulingo wetu wa burudani, ulingo ambao tunawasogezea story nzuri nzuri za mastaa Bongo, na of course si kwenye ulingo wetu bwana tupigani ngumi, au sio? Si tunapigana kwa story, na refarii ni Danson TK kwa sababu yeye ndiye ambaye anafanya tunaonekana vizuri, au sio? Sasa unajua nini? Leo nimepata nafasi ya kukutana na mfalme wa mwisho, ndivyo ambavyo yeye anajiita, si mwingine ladies and gentlemen, ni AT King wa muziki wa mduara. Unajua ukimzungumzia AT basi lazima utapata ile nembo ya muziki wa mduara. Leo niko naye nitapiga naye story nyingi sana jamaa, na story nyingi sana. Kuna kitu ambacho kilinistua sana, kuna ile caption ambayo aliandika kuwa hii nyimbo ambayo anaenda kuitoa kama haitakuwa hit basi anaachana na muziki. Watu walicomment sana na nini, AT ana nini, sija kaenda kujinyonga huyu bro. AT mambo vipi?
Shwari.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi kabisa.
Maisha anasemaje mzee wangu?
Maisha sio mbaya. Vile Mungu amepanga ndio inavyokwenda. Yeah.
AT ni mfalme wa mwisho. Kwa nini tumeamua kujiita hivyo?
Unajua pia kuitwa mfalme ina maana yake kwenye mziki ninaofanya, lakini Zanzibar ni asili yake ya kuwa na ufalme, unajua ni asili yetu. Kwa hiyo baada ya kumalizika wa mwisho Jamshid, kwa hiyo hakukuwa na mwingine. Kwa hiyo mimi ndo msanii ambaye nimeweza kufanya vitu vikubwa sana katika hii sanaa kwa sisi vijana. Kwa hiyo nimekuwa na tunzo nyingi kwa pale Zanzibar, hakuna mtu mwenye tunzo ya BBC, hakuna mtu mwenye tunzo Marekani, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi ndo the last king, yani kwa mujibu wa watu, sio kwa mujibu wa kujipa kwamba bana wewe ndo mfalme wa mwisho. Yani wewe umekuja kwenye mfumo wa kiburudani, kwa hiyo wewe ni the last king. Kwa hiyo nikamwambia haina shida, nipeni tu vyeo 100, haina shida. Wanipe vyeo mpaka bega liwe ili huku chini ili juu, yani fresh, yeah.
Okay. Nilishtuka sana mara baada ya kuona ile comment, caption ambayo waliandika kuwa nyimbo ambayo unaenda kuitoa kama haitakuwa hit basi unaachana na muziki. Wengine wakasema kuwa hizi ni stress sasa, AT na stress na wamwangalie sasa inapoelekea anaweza akajua bro, unajua ni kitu kizito sana ulikiandika. Kwa nini uliandika vile na nini ambacho ulifikiria?
Cha kwanza kwa sababu pia nilikuwa nimefanya kazi nyingi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kila nikipeleka naona watu kama reaction yao imekuwa ni tofauti. Raia huwa wanapenda kile ninachokifanya, lakini interest za watu wengine kwenye media ndo zimekuwa wanazitumia kwa ajili ya wao kupeleka vitu ambavyo wana feel. Kwa hiyo lakini nikasema hebu ngoja nikae chini nifanye kazi. Kwa hiyo ukubwa wa kazi ambayo nilikuwa nimefanya nikasema kwamba sasa okay, hii tena nayo sasa wakatae, wakikataa na hii tena no way out, yani hakuna namna kwamba ndo hawataki, acha niangalie kwamba kwenda nyumbani kusonga halua ama kwenda kufanya mikate ya bofulo, sawa, whatever kitakachokuwa mbele acha nikafanye. So bahati nzuri nashukuru, kile ambacho nilikuwa nacho moyoni Mwenyezi Mungu naye akakipokea kwamba no, nimekupa kipaji na hapo sio mwisho. Huo ni mwanzo tu, hizi ni changamoto unaweza kwenda. Ndio maana unaona sasa town si size yako. Yeah.
Kuna mwingine niliona comment anasema hivi, AT ameandika vile kwa sababu ana uhakika kuna ngoma inakuja yeye na Harmonize. Ndio maana ukaandika vile kwa sababu kuna uhakika hii itakayokuja hii iwe iweje lazima tutoboe.
Sasa hebu imagine wewe iliyofuata ni na Anjella, sio na Harmonize. Sasa yeye lazima kwa Harmonize wakati nyimbo ni na Anjella. Lakini kiukweli kabisa maandalizi yangu ni mazuri niliyoyafanya. Kiasi ya kwamba nikasema okay, whatever atakavyokuwa lazima nifanye kazi ambayo itakwenda kuwashtua watu. Sijui umeelewa? Na mimi kikubwa zaidi pia nilikuwa naangalia kwenye swala la production. Unajua production ndio jambo muhimu sana. Nyimbo ikiwa na usikivu mzuri, kila mmoja inamconvince kuweza kusikiliza. Kwa hiyo niliona kwamba hapa mimi nitawini, haitakuwa yale makopo ambayo anazungumza Master J, lakini itakuwa ni wimbo ambao utakuwa uko professional, lakini pia ndani ile sauti ambayo IT wameimisi wataisikia kwenye century ya sasa hivi, yani kwenye karne hii. Kwa hiyo Harmonize pia ilitokea baada ya tu Mwenyezi Mungu kupanga, sijui umeelewa? Lakini by the way hapo nyuma tayari nilikuwa nisha give up kusema kwamba bana anyway itakavyokuwa popote. Lakini sasa Mungu tu kwa sababu aliona kwamba huyu bado nimemleta Tanzania kwa maana yangu, na huu mziki niliwapa Tanzania peke yao duniani na maana yangu, sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo wanavyoona, umeelewa? Harmonize amekuja, mimi namshukuru.
Amekuja tu Mwenyezi Mungu amemleta, amefanya tulichokifanya mpaka sasa hivi, lakini nilikuwa nisha give up, lakini sasa hivi sasa nimeamka na moto mwingine. Kwa hiyo Konde Gang ameweka hapo petroli na kiberiti amenipa niwashe, mimi nawasha moto tu sasa hivi. Yeah.
Kwa kile ambacho Harmonize alikizungumzia kuhusiana na wasanii wa Zanzibar na muziki wa Zanzibar, na baada ya kuwataja na wewe ukiwa ni mmoja wapo, tulitegemea ngoma ambayo itakuja haitakuwa na Anjella, itakuwa na Harmonize mwenyewe. Kwa nini hakufanya na Harmonize?
Unajua kila kitu kina time yake. Mimi cha kwanza alichoniuliza Harmonize kwamba unataka nini nikusaidie. Kwa hiyo mimi nilimwambia natamani kufanya na hao watoto wa sasa hivi ili ile wale wa kipindi cha kati na sasa hivi huenda kwa kuna kitu cha ziada. Unajua pia mkikutana sasa hivi na sasa hivi mnaweza msione na kitu chochote, mkaa mna zile zile ambazo mmezoea. Lakini ukikutana na mtu kidogo ya nyuma anaweza akaleta story nyingine. Sasa na wewe ukileta vitu vyako sasa hivi na story ile za mtu mwingine, mnapata kitu kipya katika industry. Sijui umeelewa? Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo hakutaka tu yani kwamba eti aniulize ni nani na nani, akaambia sikia, fanya na Anjella. Hata mimi sikufikiria kama anaweza kusema hivi. Nijua ataniuliza kwamba nani na nani unaweza kufanya naye. Umeona eh? Akaniambia basi fanya na Anjella. Chukua namba yake hapo mpigie mwambie nimekwambia. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo ikawa ni na safari moja miongoni mwa ahadi ambazo Harmonize ameweka. Kwa sababu ahadi aliyoweka kusaidia mziki wa Zanzibar, maana yake kwamba watu wamemention pale. Kwa hiyo haina maana kwamba mtengeneze nyimbo yani muwe kama grupu kama Koffi Olomide. Lakini unaweza ukafanya wewe, unaweza ukamtafuta mtu kufanya, kwa sababu lengo ni kukuza mziki. Kwa hiyo ili uende sasa unaangalia na wale wanafanya vizuri. Kwa hiyo kupitia yeye si tayari inakuwa yeye ndo na sababu. Kwa sababu ukienda wewe kama wewe unakataliwa. Mimi nimeshakataliwa na wasanii wengi kufanya kwa sababu bwana wewe mbona ushazeeka, una mvi hata moja. Amezeeka huyo a long time ago. Kuna wasanii wanafanya vizuri sasa hivi, mimi nimepita labda kwa mwaka mmoja tu kwenye game nyuma. Lakini sasa mimi naonekana kama nimeishwa na wakati, wakati mimi Mr. Blue amenizidi kwenye game, ALIKIBA amenizidi kwenye game, Professor J. Sasa wao wafanye vizuri, mimi niwe wa zamani. Yaani hizi propaganda zitatuua. Lakini nakubali kwa sababu okay, ni muda mrefu ambao sasa hivi wanashabikia mziki. Kipindi mimi nafanya vizuri labda walikuwa kwa darasa la 6, wengine la 5. Ni muda miaka 10 sio midogo. Kama mtu alikuwa na miaka 10 sasa hivi ana miaka 20. Ni miaka mingi. Kwa hiyo obvious pia huwezi ukakataa, unakubali tu. Sijui umeelewa? Lakini tuko bado vizuri, nafikiri na ladha ni ile ile, haijapotea ama tumeboresha tu. Yeah.
Nilipata nafasi ya kuisikiliza ngoma yako pamoja na Anjella. Kuna mipasho sana mule ndani, Anjella kawachana sana. Hivyo ndio umeandika nyimbo nzima, kwa sababu Anjella bwana, nahisi hata kama kuna watu walikuwa na bifu nao mule ndani akawaingiza mule akawachamba.
Mimi nimeplay part yangu na yeye ameplay part yake. Kwa kila mtu amefanya kitu chake. So amefanya kitu kizuri kikubwa sana. Lakini alichofanya Anjella katika wimbo wa Si Size Yako ni kutoa elimu kwa watu wengine. Kama utakumbuka pia kuna watu walikuwa wanakataa wanasema huyu demo hajui chochote. Na hamna mziki mgumu kama mziki wa mduara, ndio maana wasanii wengi huwa wanaukimbia hawataki kufanya. Ndio maana wanaonekana huu mziki mbona kama hauna ushindani. Sio kama hawaupendi, wanaupenda lakini hawajui namna gani ya kufanya. Kwa sababu hata ma producers, mimi naweza ningeenda studio nikamwambia bwana Eti ndo kafika afanye mduara, ataniuliza okay tunaanzaje? Ataniuliza mimi. Sio rahisi mtu kuweza kufanya. Umeelewa? Kama ilivyo lugha ya Kiswahili ni tamu, lakini ni lugha ambayo huwezi kujua akizungumzwa mtu. Mwanamke akizungumzwa kwa lugha ya Kiingereza watu watatumia she. Ila Waswahili wanatumia tu yule hana mchongo. Sasa mpaka uulize nani huyo? Si umeelewa? Yaani ndio lugha yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo jinsi tulivyo ndo hivyo hivyo na vitu vyetu vilivyo. Lakini ameplay part yake, amefanya kitu kizuri sana. Mimi ni tumekuja tu studio kusimamia kwenye masuala ya mixing na arrangement. Umeona eh? Kwamba okay, kipande chake kinoge vizuri zaidi. Sijui umeelewa, ili kikija watu wakipende, ili wengine sasa wapate hamu. Sasa tulimkatalia bwana mkubwa huyu. Sasa tunafanyaje? Tupeleke tu sura zetu hivyo hivyo bwana, japo hatuna aibu, sasa tukafanya naye. Yeah. Kwa hiyo atakayekuja tutafanya naye, ili mradi kwamba huu mziki pia nao usipotee. Hili ni zao la Watanzania, hii ni zawadi yetu kutoka kwa Mungu. Vitu vingine hivyo kila mmoja kapewa, ila sisi ufikiri milima kama Kilimanjaro ingekuwa iko 40 hapa, tungekuwa sisi Watanzania tunajivuniana nini? Singekuwa milima kibao, lakini sasa tumepewa sisi, ni cha kwetu. Na Tanzania bana, mimi nahisi kama ina, sijui nisemeje. Yaani Mwenyezi Mungu anisamee kama nakosea, lakini kama ni kitu ambacho kina mahusiano makubwa sana na Mungu Tanzania. Kwa sababu ukiangalia vitu vingi sana watu wamegundua hapa. Fuvu la mtu wa kale amegundua hapa. Mlima Kilimanjaro mtu wa kwanza kupanda alikuwa ni King Solomon. Amekuja kina nani hawa Haile Selassie. Sijui umeelewa. Qur'ani, Tanzania ndo nchi ya pili duniani kupata Qur'ani kuliko nchi yoyote. Ya kwanza Saudi, ya pili Tanzania. So Hata dini kusambazwa Afrika Mashariki ya Kikristo ni Watanzania ndo walifanya hivyo. Sasa unaona kabisa ni kila sehemu Tanzania inashiriki, historia yake ni kubwa. So kwa hiyo Mungu akaamua na sisi kutupa zawadi kubwa sana kwenye kila kitu. Ndio maana hata lile jobo likaona, mwanangu hapo hapo kwa Sagodi, mwanangu tuachane nao tu.
Okay. Tutazungumzia kidogo kwenye kukataliwa, sababu ulizungumzia kuwa kuna baadhi ya wasanii walikukatalia kwenye collaboration na vitu kama hivyo. Nilikuwa napiga story na Danson 2K kuhusiana na muziki ambao umeufanya sasa hivi umetoa na Anjella, na watu walitegemea kwa watoto na Harmonize, na mwenyewe kazungumzia hapa kwa muziki wa mduara si mrahisi kivile kuufanya. Hii ndio sababu labda Harmonize hakufanya naye kazi kwa sababu muziki wa mduara ni muziki mgumu na nini, asingeweza zile kuwazungusha watu kati, na ndio maana akakusukumizia kwa Anjella.
Mimi niseme tu Harmonize is talented. Mimi mwanzo wakati anajiita jeshi nikawaza kabisa huyu kweli ni jeshi anatutania. Lakini mtu ambaye haogopi kupeleka watu wenye uwezo kwenye industry, huyo kweli ni mwanajeshi. Ndio maana hata mimi nilidiriki kumuita Harmonize Fidel Castro. Unajua historia ya Fidel Castro watu wanajua. Marekani yenyewe na ukubwa wake walishindwa kumpiga Fidel Castro, ni mwana tu mmoja, ila aliwachapa mpaka wenyewe akasema haiwezekani, huyu jamaa atatutoa roho. Mpaka leo mpaka kesho, yani Fidel Cuba ni nchi ambayo inaheshimika kwa Marekani kwa sababu na mizinga yao mingine wameelekeza kule Marekani. Kwa hiyo mkija tunaiachia. Kwa hiyo mtaamua kutulia huko huko au mtufuate. Kwa hiyo sasa tuna shida sisi DC hapo Washington tunaifanya tu yani kuwa tarafa, sio tena jiji, sio mji tena. Lakini Harmonize mimi naamini anaweza kufanya kile ambacho anajisikia kufanya. Hana limit katika ufanyaji wake wa kazi. Kwa hiyo pia tuombe dua, labda inaweza siku ikatokea kukaa kuna jambo pengine la kwenye mduara, hata mimi mwenyewe naomba na imani linaweza likawa kubwa zaidi ya vile watu ambavyo wanafikiria, lakini waamini tu kwamba ana uwezo. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kufanya naye, basi tutafanya naye chochote kile ambacho yeye atakuwa na interest nacho, kwa sababu hata na mimi nje ya mduara naweza kufanya vitu vingine vya Bongo Flava. Mimi si ndo niimba mama ntilie mzee, mimi si ndo niimba nipigie. Kwa hiyo ndo mie.
Watu wakihoji na kusema kuwa AT tangu amekuwa supported na Harmonize amekuwa upande ule sana na kutupa madongo kwa upande wa pili, upande ambao Harmonize inasemekana ako nao sawa WCB. Ni kweli kuwa tangu umekuwa supportive, umekuwa supported kule upande ule wa pili, umekuwa ukitupa madongo upande wakina Diamond labda wakina Zuchu?
Ipo hivi. Watu wanapenda sana kutumia propaganda ya maneno ili kudestroy vitu vya watu. Sijawahi kumpigia mtu madongo popote pale. Lakini ilivyo kila mtu anaangalia yule ambaye kwake ana umuhimu. Sijui umenielewa? Mtu anatembea anavyojikwaa, mama yangu, kwani mama yako ndo alifanya ujikwae? Si ulijikwaa mwenyewe kwa uzembe wako? Lakini kwa nini umelia mama yako? Kwa sababu mama yako ndo anasimamia vitu vyako tokea ukiwa mdogo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo una appreciate mama yako ndo kila kitu. Sijui umeelewa? Wewe mtu akikimbizwa sasa utamsikia mama, mama, na baba yake yupo nyumbani, lakini mama yake ndo ana upendo kwake, anaona ni zaidi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Hamo alifanya jambo kwa taifa langu. Hapa tunaongea mimi na wewe sasa hivi Zanzibar kuna watu wengi wameongezeka kwenda kufanya uwekezaji kwenye music. Kuna television mpya inafunguliwa binafsi hajawahi kutokea, na kuna radio wamenunua watu kutoka bara kwa ajili ya kufanya kupush muziki wa Zanzibar. Wewe huoni kama hiyo kitu kwamba ni kubwa pia zaidi? Kwa hiyo ameonyesha njia kwa sababu watu wengi wanamwangalia. Kwa hiyo na jamii yangu inaona kwamba okay, tunapata fursa sasa kupitia sauti ya kijana. Sasa nifanye nini? Yaani wewe hujachangia hata tishu kwangu. Sasa nikuzungumzie kwa sababu gani? Mbona hujanizungumzia? Kwa sababu si uliona sina umuhimu. Kwa hiyo kila mtu anazungumza kitu chenye umuhimu naye. Lakini mimi sigombani na mtu, na mtu yoyote anataka tufanye kazi, mimi nitafanya naye. Lakini naonesha shukurani kwa mtu ambaye kanisaidia. Sasa mtu kanisaidia, kwa nini nyamaza kimya?
AT unamposti sana sasa hivi Harmonize kwenye Instagram account yako.
Bro, hiyo ni lazima nitamposti tu kwa sababu Instagram yangu yeye ana msaada. Tena ikiwezekana nitaposti hata na ng'ombe kwa sababu nyama sinakula za ng'ombe napenda.
Watu wakasema eti labda naye ataka kusainiwa nini Konde Gang.
Mimi ni mwanafamilia wa Konde Gang. Sijui umeelewa? Kwa hiyo chochote kile nitafanya, nitaomba mawazo kutoka kwao, maisha yaendelee. Sijui umeelewa? Lakini mimi sio mtu ambaye nimeingia kupokea ugomvi wa mtu ili niendelee nao. Kwa hiyo hiyo watu tu wanafikiria na watu ndo wanatengeneza hizi mambo. Kwa sababu Harmonize mwenyewe ala hakai kuzungumza vitu vya ugomvi na watu wengine. Tunakaa tunazungumza masuala ya kazi tu. Sija hata mara moja sijabahatika hata mtu mmoja kumkuta pale anazungumza mambo ya nje ya pale. Watu wanaishi kwa upendo, wanasaidiana namna gani ya kuenda mbele. Sasa hivi vitu vingine watu wanakuwa wanachukua tu wao wanaweka tu. Kwa hiyo propaganda sio jambo zuri. Mimi sina bifu na mtu yoyote. Mimi nafanya kazi, Hamu ananisaidia.
Tena sio tu kwamba nimemposti. Akitaka kuoa, akisema bro nataka mke wa Kiarabu, nampa mke wa Zanzibar bure, sitoi hata shilingi 100.
Okay. Turudi kwenye kukataliwa. Kuna interview ulifanya na nadhani kuna story pia niwahi kusikia kuwa AT alisha kuomba collab na msanii wa kike wa hapa Tanzania na akakataliwa. Huu msanii ni nani na unadhani kwa nini alikataa kufanya collab na wewe?
Mahakamani kubaya. Kumtaja mtu jina hapa sasa hivi makosa ya kimtandao na mimi mwenyewe naogopa. Nazungumza lakini mahakamani mimi napenda baki kwenye sheria. Kusema la ukweli wapo ni 4 mpaka 5.
Na ni wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Bro, kabisa wanafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa sababu wasanii wa kike wanaofanya vizuri sasa hivi Tanzania wanahesabika. Tunaweza tukawataja yani wanahesabika, tunawajua yani.
Wanajulikana, hatuwezi kuwataja majina lakini wao wenyewe walipo wanajua kabisa bro kweli aliniomba lakini aidha uongozi wangu ulimkatalia. Unaweza muda mwingine watu ambao wanasimamia watu pia hawataki labda watu wawatumike kwa misingi kwamba tumewekeza hela, sijui umeelewa? Lakini mimi naweza nisiwekeze hela lakini nikiwekeza akili. Akili yangu inaweza kuwa na thamani kuliko ya msanii wako. Sijui umeelewa? Kwa sababu siendi kwa mtu kwa sababu eti kwamba eti aniboost nifike, no, kwa sababu tufanye biashara. Hata mimi kuna sehemu kuna watu wanafanya vizuri humu lakini kuna sehemu hawanifikii kwenye biashara. Atoke mtu twende Arabuni sasa hivi tukafanye show afu aone akipata watu 10 basi aje hapa ashukuru.
Eti unasema?
Tutoke mtu twende zetu Arabuni. Twende zetu Saudia, twende Omani, twende Bahrain, twende Qatar tukafanye show. Afu nione mtu apate hata watu wasanii watu 10 tu. Afu atakubali. Kuna msanii mkubwa hapa achakuja Marekani, mimi nilikuwa nafanya show akapata watu 20. Na mimi nimepiga show mpaka akajiuliza mwanangu wewe una dawa? Nikamwambia ninazo ila Panado. Kwa hiyo kila mmoja ana umuhimu wake na kila mtu na watu wake. Ushirikiano ndo jambo muhimu. Ninachofanya mimi kutafuta watu ni kutengeneza mazingira ya wale ambao walisahau jina la AT liweze kurudi humu ndani, ili nje pia niendelee kufanya kazi na yeye pia nimsaidie afanye nini? Afanye biashara kule nje. Mambo ni kusaidiana. Kwa hiyo mtu anaamini kwenye jina la msanii wake au mtu mwingine anaamini kwenye jina lake, akishakuwa mkubwa sana unasema it's okay, sio mbaya, next time tutakutana wakati na mimi mjini nimeshaingia, sasa tutakutana barabarani kupigana honi. Yeah.
Maisha utakuwa unawavimbia sana, utakuwa unakazia kama ambavyo wenyewe wamekukazia.
Bro, mimi si kazi. Lakini mimi kaida yangu moja, napenda mtu kumwambia ukweli. Tutafanya collab lakini mimi kipaji nimepewa na Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo alikuwa anaangalia au mpaka kesho anaangalia ni kutoa sadaka na kusaidia watu kama mayatima. Ukitaka kufanya kazi na AT kwa sababu ulikataa, toa hela tupeleke kwa mayatima ili tu mimi nikukunjulie na Mungu akukunjulie, kwa sababu hicho kipaji alikupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya kazi na watu, sio kunyanyasa watu. Kwa hiyo utalipa hela sio kwangu mimi, utanunua, nitakununulisha vitu utapeleka kwa watoto mayatima ili ufanye kazi na mimi. Lazima ufungue, utoe hiyo loki kwa niaba ya aliyetupa vipaji. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.